Na watu wote nyie nikimtaja mnamjua, lakini kuna tukio limefanyika Mlimani City siku kadhaa zilizopita nyuma, akinasibika kuwa na jina la Kiislamu, lakini kuna matendo yaliyofanyika katika usiku huo, katika tukio hilo, kimsingi na kiukweli yanaonyesha ishara ya kuwa kuupigania nguvu upande fulani, na ilhali upande wetu hawa tukiwaambia waje, wagumu sana kuja kwenye mambo yetu hawa, lakini kwenye mambo ambayo yao hawayahusu wao wanakwenda. Mungu sisi ametuambia lakum dinukum waliya din, sisi tuna dini yetu ya Uislamu na wao wana dini yao. Uislamu unatambua kuwa dini nyingine zipo, lakini ukiwa Muislamu vigezo na masharti ya Uislamu fata. Inakuwaje leo brother una jina kubwa alafu ukija huku unaonekana kama Muislamu, alafu kwenye mambo ya Kiislamu leo hii kuna mashindano ya Qur'ani ya tena makubwa kwa kiasi kikubwa, juzi tu yametoka kufanyika, kesho yatafanyika hapa, kesho kutwa yanafanyika ya kimataifa, yalitoka ya Afrika ya Sheikh Nuruddin Kishki kwa taasisi yake Al-Hikma, yatakuja Sheikh Kaporo, lakini naye Mheshimiwa Dian hapa, hawa hawaji. Hivi kama ni kweli hao wanaupenda Uislamu, hivi akija wale ambao wanaomshabikia nao si watakuja? Hatujafaidika. Lakini mbona wanakwenda kwenye hayo? Manake wale wanafaidika nao. Yani kule tena ndo anapewa nafasi na anafanya jambo. Subhanallah. Hivi ni kweli? Kwa nini mnatambua hili ndugu zangu? Hizi ndio falsafa zinazotumika ya kutafutwa wale ambao wenye kuonekana na majina alafu ni Waislamu, alafu likapenyeziwa jambo kwao, yule analipokea kwa kuwa ajui, akilipokea analicheza atakavyo. Manake anakuwa kama yule jamaa yenu, si mnashangilia nyinyi? Juzi watu wameshangilia sana, oh, anapiga mbali, make nao anapiga mbali. Unajua staili ya kupiga mbali? Mpira unapigwa mbali shekhe, anapigwa yule anayemtazama, wakimtazama yule ana watu wengi. Nini tunachokifanya? Tunapitisha jambo letu hapa hapa. Lakini niwape la pili, tukio hilo hilo, kuna binti naye pia kwenye nchi hii ana thamani kubwa na wengi wanampenda, hususan wakina dada, na alishawahi kuwa namba moja kwenye nchi hii katika wale walimbwende, naye pia akicheza na kufurahia nyimbo ya upande wa pili, na jina akitajwa ni Muislamu. Nini kilichokuja kutokea kwenye dunia ya leo? Tupo kwenye standard ya leo. Mimi nipo kwenye dunia ya leo sheria, mimi nipo kwenye dunia ya leo kwa sababu ndio umri wangu unaniruhusu kwenye dunia ya leo. Tukio moja ya ile nyimbo aliyokuwa akiicheza, wale walioimba hiyo nyimbo kikundi chao kimeandika na kusema tunafurahi sana kwa Muislamu huyu kusherehekea nyimbo yetu sisi.
Inna lillahi.
Si mnanielewa? Wamefurahia Muislamu kufurahia na kucheza nyimbo yao ya kikundi chao, akisifiwa Bwana, aliokuwa anacheza ni Muislamu. Subhanallah, na jina lake zuri. Lakini hebu niwaulize, huyu yanapoalikwa matamasha kama ya Qur'ani hayo, mashindano ya Qur'ani, wakati mwingine kuna kuwa na matamasha ya kasida, matamasha ya nashidi, wanakuja hawa? Hawaji hawa, hawaji hawa. Na ifikie wakati tuambizane black and white. Yaani sasa hivi hakuna mambo ya kupembeana pembeana, hakuna kulembeana lembeana, hakuna shekhe. Hapa sasa hivi hakuna, sio kwa kuwa una mzigo sana, hakuna shekhe. Kuna kulembewa lembewa kwa kuwa wewe una jina kubwa, hakuna shekhe. Sisi tunatazama Qur'ani, tunatazama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vipi Mungu kasema, vipi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasema. Ikiwa wewe leo hii umeachana na utaratibu wa Uislamu, uupiganie Uislamu leo, hata kama unafanya majambo yale, kuna wakati ndo huyu Sheija Ilifikia wakati watu wakajenga misikiti, ikawa mizozo mingi, ikajenga msikiti, lakini watu hawakuoni kwenye majambo yao ya kidini, hawakuoni. Lazima watakutilia mashaka, lazima hoja nyingi zinakuja, lakini hebu onekane katika majambo ya Kiislamu, kwa sababu unanasibika wewe ni Muislamu. Uje katika majambo ya Qur'ani, mashindano ya Qur'ani, njoo na wewe, kwani ukivaa kanzu ukipendeza ukija na hata hiyo mibodyguard yako inayokugadi, njoo nayo brother, na wewe umekuja kwenye jambo la Mungu, kwenye jambo la Qur'ani, uone kama Waislamu hawatokupokea, uone kama Waislamu hawatofurahi na kuona kwamba huyu ni mwenzetu. Lakini unapokwenda upande wa pili, watu wanakuwa hawakuelewi, alafu mwisho wa siku kuna kufa, mtakuja kututia mashaka, huyu tunampeleka wapi, huku au huku? Yani watu wanakuwa hawaelewi. Simama njia kuu. Hizi ndiyo falsafa ambazo dunia ya leo wanazitumia kwa watu ambao wenye umaarufu duniani. Lengo nini? Ni kuutoa ustaarabu wa Uislamu, ni kutoa murua wa Uislamu. Yani wanatuondoshea sisi kwa kutumia watu mbalimbali, kwa kutumia watu wenye majina. Leo hii wanaonekana watu wenye majina ndio watu bora kuliko Mtume Muhammad. Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, Mtume ndio kiigizwa chetu kilichokuwa chema. Unataka tumuige nani? Tumuige jamaa? Si hatuwezi kumuiga. Eti tumuige nani? Hatuwezi. Sisi tunamuiga Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, turudi katika falsafa ya Qur'ani, turudi katika falsafa ya Bwana Mtume Muhammad, ndio tutaweza kufanikiwa. Mimi namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubarikie na Mwenyezi Mungu atukubalie funga zetu na atuongoze katika njia iliyokuwa sahihi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.